Killy na Cheed ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakiunda record label ya Konde Gang, na of course kabla ya hapo walitokea katika record label ya Kings Music chini ya mtu mzima Ali Kiba, King Kiba, au sio bana, na wakaenda kujiunga na Harmonize katika record label hiyo ya Konde Gang, na pia wakawa wamefanya vizuri kwa kiasi chao. And of course tunafahamu vile ambavyo huwa wanaua, tunafahamu vile ambavyo kipaji chao kipo. Of course ni moja kati ya vijana ambao wana talent kubwa sana, wanaimba vizuri, wana uwezo mzuri sana wa kuandika, lakini pia uwezo mzuri wa kutembea na melodies na kuandika ngoma kali ambazo zinaenda kuwa kama vile ni kiburudisho kwa masikio ya watu wengi ambao wamekuwa wakiwafuatilia. Killy na Cheed bwana ni hawajadumu kwa muda mrefu sana katika record label ya Konde Gang, na hivi juzi tu bwana wametangazwa kuwa hawapo tena katika record label hiyo ya Konde Gang, ambapo watu walitarajia wangekaa kwa muda mrefu pale, watu walitarajia wangefanya mambo makubwa wakiwa ndani ya Konde Gang chini ya mtu mzima Harmonize, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo, na mastori yakawa mengi mara baada ya hao kutimuliwa, na wengine wakasema kwamba huenda jamaa hawa wamekatishiwa mkataba wao kutokana na sababu ambazo hazijawekwa wazi mpaka sasa, lakini wengine wakawa wanasema nidhamu ndio ambayo imewaponza jamaa hawa, kwamba hawako na nidhamu nzuri utendaji wao wa kazi, lakini wengine wanasema kwamba wao wenyewe ndio ambao waliomba kukatishiwa mkataba huo mara tu baada ya kuona wananyimwa ile airtime na zile ahadi zote ambazo walikuwa wamepewa kabla ya kujiunga na vitu kama hizo. So malawama akawa mengi, lakini mara baada tu ya kutangazwa kutokuwepo hapo, wameonekana wakienda katika Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuweza kwenda kutoa malalamiko yao kuhusiana na kile ambacho kinahusishwa kwamba mkataba wao umeweza kuvunjwa na kuna baadhi ya vipengele havijafuatwa. Yani mkataba umevunjwa kabla ya wakati, lakini kuna baadhi ya vipengele havijaweza kufuatwa, na walienda katika baraza hilo la sanaa Tanzania kwa maana ya BASATA kuweza kudai haki zao na kutaka haki ifuatwe na utaratibu mzima na vitu kama hizo. So mambo yakawa mengi pale, wengine wakawa wanasema kwamba inakaa jamaa wanatafuta pa kujifichia na vitu kama hizo, na wengine wanasema kwamba hawajui mikataba, yani waliingia tu kichwa kichwa, walishawishiwa tu na vitu vidogo vidogo ambavyo navyo hawakuweza kufanikiwa kuvipata kule wakiwa Konde Gang, na hiki ndicho ambacho ama malipo ambayo wanayastahili kwa kile ambacho wamemfanyia Alikiba na vitu kama hizo. So unajua tena linapotokea jambo kila mmoja huwa anazungumza la kwake. So mambo ni mengi, muda mchache, na watu wanaendelea kusubiria majibu ya BASATA. Je, BASATA wao watatoa tamko gani? Ni kipi ambacho wamekosea Konde Gang? Kifungu gani hawajakifuata? Na je, ni kipi ambacho wamekosea kina Killy mpaka issue zinaenda kwenda mbali zaidi kufikishana mambo ya serikali, mambo ya BASATA na vitu kama hizo. So nikaona si mbaya kuja kushare na wewe hii issue, alafu ukaniambia je, washikaji wamekurupuka kutoka kwa Kiba kwenda kwa Konde, na kama ni kweli wamekurupuka wapi, wamekosea wapi? Nataka nishare na wewe mawazo yako, lakini pia na kama kweli jamaa hawana nidhamu, je, popote pale watakapoenda pia itakuwa ni vile vile tu, hawataweza kudumu ama vipi? Je, ni wakati wao sasa wa kujisimamia wao wenyewe wakiwa wao kama wao? Unaweza kuzungumza hapa kwenye comment section, lakini wengine wakawa wanasema zaidi na kufika mbali kwamba Harmonize yeye mwenyewe kwanza bado hajajitosheleza kuweza kusimama kwenye lebo na kuweza kusimamia wasanii wengine, ni kwamba ilitakiwa ajipambanie yeye kwanza, alafu baadaye aweze kutafuta watu wengine. Wengine wanasema hana uwezo wa kumanage wasanii na vitu kama hizo. Wengine wanasema hana uwezo wa kumanage wasanii wadogo wadogo sana, si kama design ya kina Killy na Cheed ambao tayari alishakuwa kuonekana kwenye game kwa muda kidogo. Isitoshe Killy pia alionekana kwa game kwa muda kidogo. So maneno ni mengi na watu kila mmoja anazungumza mawazo yake. Wakati wako ni sasa wewe kuzungumza na wewe maono yako na mawazo yako kuhusiana na hili saga ambayo imekuwa ikiendelea tangu pale ambako jamaa hawa wamehusishwa kutoka katika hiyo record label ya Konde Gang. Drop a comment kupitia comment section kisha utuambie una nini cha kuzungumza juu ya hili ama mawazo yako ni yapi ya kuzungumza juu ya hili, na tutakuwa tunaenda sawa zaidi. Shukrani zangu za dhati ziende kwako wewe ambaye tayari umesubscribe channel yetu ya Bongo Trend TV. Kwa wewe ambaye bado, basi your time is now. Cha kufanya ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa mwanafamilia wa moja kwa moja na utakuwa unapata zile updates zote kali kutoka kwa mastaa wako wa ndani na nje ya Bongo Tanzania. This is Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.